Sasa me, I want to pray for you guys. I
Okay, let's go.
Okay.
want you guys to receive salvation in Jesus' name. Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Amen. God see you and God bless you.
Before uombe lazima tuimbe.
Eh,
Sasa nauliza aje?
Let's clap our hands.
No, no.
Ngoja kwanza.
Ruto alipigwa na kiatu.
Ngoja. Ngoja. Wacha niulize.
Huh?
Uko migo.
Sasa ni juzi tu hata nini Yesu hajahili. Na mnataka kuomba. Ni juzi tu mmemchapa.
Sasa shapona, sasa shaanza kazi.
sasa yako sawa.
Sasa hapo poa.
Sasa tunaanza na ile shuka Zakayo, shuka umuone Yesu.
Na by the way, kwa nini after amechapwa, amekufa, akafufuka, aliepa kwa nini? Si angebaki tu.
Aliepa.
Si alirudi juu.
You know,
Alafu akatudanganya ati atarudi kama mwizi.
acha nikwambie, the Holy Bible says each
In the book of
Mhm.
the Bible, achana na kitabu. Kitabu haitakusaidia. You
Good news
Good News ama nini?
will not the
ama King James
Ama King
Bible,
Version.
James Version.
the Holy Bible.
Which Holy Bible?
Ama hii revised, inaitwa Revised Standard Version.
Revised.
Yeah, Revised Standard.
The Holy Bible says
Yeah, but kuna type gani? Kuna Good News, Revised,
Good News. Revised.
King James,
King James.
King James, NIV.
NIV,
Hata King James iko na iko
ARV, Holy Ghost Fire.
Holy Bible.
Hakuna.
Serious.
ARV zinatokea wapi kwa Bible?
Si, no, si nyuma ya nini? Si kuna hii yenye iko na plate inakaa nini? Inakaa raba. Nyuma yake alafu imeandikwa Holy Bible hapo.
No, ile ni mtu tu aliwekelea hiyo
Hapana.
Alafu kuna ingine kuna kizungu kubwa.
ni. Thou shall the
Then kuna hii, si hiyo ndio King James Version.
Kuna thou na kuna thee.
you know King James?
King James si ngumu.
Kuna thee na thou. Hizo zinakuwa Bible tofauti. Thee.
Kuna hii ya the na thou.
Hiyo thee, bana, hiyo thee bana ni ngori.
Dina thou.
Yeah.
Dina thou.
Bana hiyo.
So Njoroge alikaa akasema dina thou.
Then kuna hii ya Wakatho iko na verse hata iko na nini book inaitwa Jude.
Iko na mpaka Abraham.
I'm confused.
Kuna Bible ya Catholic.
Mlipeleka ya Catholic.
Sawa, ukienda, I'm sorry, but ukienda kwa Catholic, hutawahi sikia wanasoma Isaiah chapter.
Usikue sorry, ni ukweli.
Unaona? Wanaendaga tu kwa kifungu.
Nasikia wanasema ati nini, ati old missionary walikuwa wanatumia hii vitabu.
Hata Quran iko.
Then after Yesu kukufa, new missionary wakakuja wakatoa hizo makina Jude.
So wanasema wao ndio wako na the real Bible.
Are you a Catholic? Tusikie tuna
Yeah.
Is it true?
Is it true?
Well,
You people are reading Jude.
no, mi sijasikia Jude.
Okay.
Have you ever
So mnasikianga verse.
Aki.
touched that Bible, the big Bible in church?
No.
Hiyo yenye father anasoma.
Can
But hiyo ya Jude sijasikia.
Wachana na hiyo ya Sam.
So verse zenu ni hizi za kawaida kaa zetu?
Eh.
you try and access the Bible one day? You come and give us the recommend.
Maybe I try.
You try, you will see.
But yeah, Jude, guys.
You will see it's very different from
Uh-uh.
At the book of Jude.
normal one.
No, but I love Catholic.
Yeah, it's very different from normal one.
I love Catholic. Wanao washamalizana na
Mi nimesoma kwa shule ya Catholic from primary hadi high school.
So mlikuwa mnasoma kitabu ya Jude
Wako na 73 books.
only.
Sisi hii yetu ni
The whole Bible.
60 something.
66. But for the Catholic they have 73 books.
So Jude inaingilia hapo.
One
Hapo katikati.
Ah.
Jude.
Okay.
I told you, mademu wanaitwa Judy. They are in the Bible.
Umesema Jude na Bugani Abraham.
So naona
Soma tusikie,
nini 73 old canon recognized by the Catholic Church.
So wanasema kuna Book of Abraham pia hapo ndani.
Ngoja nitafute hizo books zote.
Mpaka book of Purgatory. Wako na mpaka mahali hapa juu. Wanasema mtu akikufa anafika hapo kwanza. Ana cleansiwa.
Ana chill chill hapo kwanza.
Inaitwa purgatory.
Alafu after hapo
After hapo ndio sasa they decide, are you
aende mbinguni.
Kama utaenda.
going to utaenda huko ama utarudi chini?
Hawa kuna siku alisema,
What?
Yes, unaona nini kuna Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy.
Numbers, Deuteronomy.
Then kuna Joshua, Judges, Ruth, Samuel, Kings, Chronicles,
Hizo ziko kwa ya kawaida, Ziko,
Hizo ziko. But kuna Judith.
Ezra, Nehemiah, Tobit, Judith, Esther, Maccabees.
Judith.
Judith.
Yeah.
Tobit, yeah, iko kwa Bible ya
Tobit is just
Mimi Tobit najua ni hii ya Sami Kioko.
kawaida.
Sijaisikia hiyo.
Sasa kuna Judith.
Eh.
Judith. So can you read for us Judith chapter 1? Tutafutie tu what says in the Judith.
Tunataka kusikia hizi.
Maybe kuna kitu tunafichwa. We want to see.
Na hatujui.
Hatujui what's in the Judith chapter 1.
Judith.
Bana, that's funny, man. Judith.
Book of Judith.
That's why, oh, nishime realize kuna mademu wengi wa Catholic wanaita Judith. Acha kitambo.
Are you Judith?
No.
Oh, yes, Judith.
Ona, ukienda Catholic kuna hii sijui inaitwaje?
Hata tuambie we describe.
Kuna hii karatasi inakaa flyer, inakaa eulogy ya mtu. Inauzwa 10 bob kwa mlango ya church. Sijui inaitwaje?
Hiyo si inakuanga ya kukuonyesha like services.
The program, si
Eulogy.
Yeah.
ndio?
Ati
Si
umesema eulogy.
inakaanga eulogy, that's true.
Si ni
Inakuanga
Inakanga
No,
program hiyo si
eulogy.
ni kama YSD wako na moja inaitwa lesson.
Lesson. Na sasa ya SDA ni moja for the whole month na ni kitabu.
lesson. Mbona sisi hatuna hiyo?
Wewe unaenda revival and repentance.
Wewe unaomba wapi? No, kanisa yao ni ile wako Kenya lakini wanaimba Kikongo.
Mbona sisi hatuna hiyo by the
Kumama papa.
Kumama.
Bana.
Ulikuwa usome Judith chapter 1.
Words naona hapa.
Ni ngumu.
Hebu soma.
Nakwambia kizungu ngumu.
The book of Judith is a detro.
Deuterocanonical book included in the way.
Endelea.
Yeah.
Hiyo ndio kizungu nilikuwa naambia saa zile. Kuna Biblia kizungu yako ukisoma, wallahi you never understand what.
There thou shalt.
Hata hiyo si thou. Hiyo ni kizungu tu, haina thou.
Hiyo ni kizungu tu.
Umesikia? Mpaka amemaliza we.
Deuterocanonical.
There's no thou.
No, hiyo Deuteronomic amepita vizuri. Kuna ingine ilikuwa inamwambia come baby come. Ilikuwa anangoja hapo.
Unajua tukiwa shule ulikuwa ukisoma jina ngumu unasema hey, the following that word, alafu unapita. Sasa
Unapita.
Mnapita. Kila mtu ajisomee.
hawezi si uona, wewe si unaiona. Sasa mnataka kunistress kwa nini? Wewe soma hiyo jina wewe peke yako.
So ulikuwa na story ya hiyo watu ya Catholic.
So
Si eulogy, ni program.
Ni program.
una ni program
Si eulogy.
but inakaa eulogy because mimi the first time kuona such things
True, inakaa eulogy.
Eulogy ya kitambo, ile ya black and white.
nilikuwa naona black and white. Hata hizo pia most of them utapata labda ni color ya nguo yako ama black and white, then
Haina color.
Eulogy.
wameandika hizo vitu hapo.
Also kanisa kubwa ndiko na colored, hizi za hapa chini ni black and white.
No, not colored.
Kanisa gani hiyo iko na colored?
Unaona color ya nguo ya nini arrival hivyo, but
Ama Holy Basilica si wana.
Colored gani?
imeandikwa
Zote ni karatasi black and white.
black and white, but sasa iko ime cleansiwa, imepigwa kakala, but imeandikwa black and white. So napata mademu walikuwa nauza vitu hapo, walikuwa wanaitwa Ruth, Jane, nini na nini. So naona mimi pia nataka kuchill na wao, naenda hapo mimi pia najifanya, "Can I help you today?" Unaona, so watu wananunua, wananunua. So watu 50 wakinunua, unaweka 10 bob kwa mfuko.
Oh, zinauzwa hapa?
Well, sidhani.
Ni 10 bob. Zinauzwa 10 bob for real research.
SDA zinauzwa?
Lesson.
Lesson inauzwa.
Yeah.
Who is going to print for you kitabu bure? Ona?
Program, si ni program.
Yeah, the program inauzwa 10 bob.
How?
To the research.
I didn't.
Hiyo ni one mass ama normal mass.
Kuna ona kwa church.
Oh, sorry.
One mass.
Normal church, normal masses, mass one wanauza yote kwa nini mass. What do they do?
Oh, mimi nilikuwa naonanga sana sana, okay, mali nilikuwa. Unajua pia
SSDA.
no, unajua totally, yeah, nimeomba kanisa kama 15.
Unatafuta roho gani mtakatifu mse?
Total. Nimeomba Catholic, nimeomba Anglican, nimeomba nini SDA, nimeomba hizi sasa hizi mpya hizi. Ai, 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 ai.
Israel na Neve.
Lakini ona if you are alive, if you are alive na hujai change church yako, you are missing a lot.
Sijui Frisco, sijui Christ Embassy, sijui.
Ajai.
Hujai change church? Ay.
Wewe una miss.
You are siku moja tu, just try and come.
Sasa kuna kanisa
Apart hizi za high school like no, I've never.
Kuna kanisa ukiweka mkono hivi.
Ongea kwa microphone. Ukiweka mkono hivi.
Hivi, eh? Sasa unaanza kuclap.
Hivi, by the way, kuna ngine nilishaienda hapa chini. Mpaka niliwawatchani kwa kuclap. Kuna design ukiweka hivi inatoa pu pu pu.
Unaenda 30 minutes.
Bu.
Achana na hii. Sasa wao ni hivi. 30 minutes ananyorosha tu.
Yaani mtu ana clap mpaka anatoa machozi.
Bro, si mkono itakuwa red.
Sasa hiyo pastor wewe. Oh,
Noma sana.
Inafaa no, inafaa tutembeze.
una miss vitu vingi.
Yeah, ona, if you are alive, see that you are changing your church or whatever, just try and test.
Unaenda
Si Mungu ni moja.
Sasa mimi shida ni siku yenye nimekufa
Yeah.
Try to.
nitawasumbua. Niko na baptism certificate hii.
utakuja kupigania mwili.
Lakini uzuri siku hizi hata ukikufa tunaweza amua sisi wenyewe tukuzike.
The burial z.
No, si pastors ni 10,000 tu.
Wacha nikwambie burial nini, burial Bible inakuwaga moja.
Mtatafuta tu.
Wewe unatafuta tu kifungu.
Mchanga kwa mchanga.
Unaenda
Na hamwezi shindwa 10,000. Si pastors ni 10,000.
then
10,000 ni pesa nyingi bwana.
utapata pastor alitumia hiyo kitabu last, aliweka maka.
Ashes to ashes.
So wewe unafungua tu maka, tunasoma hii alisema thou shall die and shall get back to the
Ashes to
The same thing.
soil.
Church ikuwe different. The same thing.
Yeah, the same thing.
Same thing.
Si lazima watasema ashes to
Bible ya mazishi ni the same.
The only difference ni venye huwa wanapeleka misa.
ashes, dust to dust.
That's the but Bible ya mazishi ni the same.
Hiyo tu, but kila kitu verse ya mkufi.
Same thing.
So unasema
Ni verse ya mkufi tu.
Inakuwaga na specific Bible kadogo hivi.
ya Kibaki, ulisema ya Kibaki venye ilisomwa na ya nani ni the same.
The only difference ni ya Kibaki ilisomwa na Archbishop.
Archbishop. Na ile ilisomwa na intern pastor.
Na yako mimi ndio nitasoma.
Sasa niliona meme.
Na brother. Yako inasomwa na brother.
Na
Sasa niliona meme mzee akisema siku hizi unaonanga anashangaa mbona wasi wengi wana preach kwa matatu. Mzee akasema kumbe ni wanafunzi wa Catholic University wako attachment.
Really? But inakaa ku make sense.
Yeah, by the way, ina make sense though.
Yeah.
No, shule wanafunzanga nini peke yake?
Because what they do, they want you to go and learn how to preach. Ukuwe na ile confidence ya kuomba kwa kupreach mbele ya watu. But now kwa
Sura boys kwa Bible.
Na attachment unajua lazima ujaze booklet.
matatu mwalimu anajua, mwalimu wako anamwambia mimi nimeenda kwa matatu.
Lazima uandike ilikuwa Umoina KB.
No, kwa attachment lazima ujaze booklet.
Oh.
Yeah.
Na booklet hauwezi jaza the same activity, like the same thing every day. So Monday Umoina, Tuesday
Umoina.
Dandora.
nini forward, Thursday
Ya D.
Nabucco, Friday Super Metro, Saturday City Hopper.
Super Ushaona pastor kwa Super Metro eh.
Wana kuanga.
Lakini pia other than wao kunini kutumia matatu kama attachment, kuna wengine pia wanakosa fare. Ukiwa tao na umekosa fare na uko na Bible.
Tafuta tu verse.
Acha most of the time watu hata mimi natembeaga na Bible.
Na wengine wako na simu.
Ikiumana, bado unaweza ibiwa simu tao.
Place mbaya kukaa Nairobi saa hii ni Jeevanjee.
Huko ndio huwezi hubiri, unaweza weka.
Jeevanjee no, Jeevanjee unakaanga tu hivi. Hata umechoka, hata hajamaliza sekunde 2 ashafika hapo.
Anakuja kuhubiri.
Ashaanza. Sasa kwa attachment mzee, sure si msee apige attachment yake.
Na Wajivanji ni wabaya kuliko yoyote. Anaanzaga kupreach akiomba sadaka.
Na hajamaliza kupreach.
Anaanzaga na ukikataa mnaweza hata pigana.
Si ni comrade hajakunywa maji.
Sasa no, okay.
Sawa, ushaona.
Wacha tu nisikate mdomo.
Bana mimi ukinienda nimeenda tao na bag. Ujue kuna Bible ndani.
Uko na Bible. So kukiharibika?
Bana ushaibiwa tao, fare ilikuwa kwa simu, hauna cash.
Alafu line ni ile.
Unaona?
No,
Alafu
Umeibiwa.
kuna kuanga na simu ya jamii.
Sawa, umeibiwa, simu ya jamii pia watataka ulipe kwanza ndio utumie. Unaona? Uweke 10 bob.
Alafu line ulibadilishanga ile pin ukaweka zile ile pin ya madoido.
Alafu mtu unampigia pia achukui simu, mtu unajua namba yake off head. Una take the risk, una take the risk kucall mtu mmoja unajua namba yake off head, sawa?
Unajua namba mtu offhead.
Then unampigia achukui simu. The only thing inabaki ni yeza utembee toka tao hadi Dandora kwa mguu ama Kayole kwa mguu, ama uingie, si uko na bag hapo kwa hapa nyuma kwa pastor.
Unaingia kwa forward. Unajua tu verse moja. For God so loved the world that
Na
Alafu una collect sadaka pia.
si hawalipangi fare.
Hawalipi.
Ai, kuna ingine ushaitisha, ingine ya Kawangware. Aliona ule madama amefanya hivi.
Mi sionangi wakilipa.
So awali what they do, hawafiki mwisho wa safari.
Mi sionangi wakilipa. Wanashukia katikati.
Wanashow alafu wana change tena gari ingine.
Moja Kawangware ule madama aliitisha ule pastor fare hivi leta. Leta.
Mshanipea career mpya.
Inakuwaga free.
Ai, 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 ai.
Na wengine wanakuhurumia, makanga wengine wako zile za like okay, school, wewe
Aki.
It's a hustle.
hubiri, wewe hubiri.
Ama ujifanye unauza ball gum.
Hauna, umeibiwa.
So ukienda tao unafaa kuwe na ujanja. Unaweza ibiwa tao anytime. So kwa ile bag yako kidogo.
Oh, utembea na bag.
Na sasa mtu kama mimi naweza fanyaje?
So dem mwanademu anatembeaga na pass.
Ah, demu huwezi ngoja huyu hata hizi kosa kulipiwa fare. Enda tu pale sema umeibiwa, watakupeleka nyumbani.
Unaambia tu conductor mimi nataka kuenda ama mtu tu nisaidie na 50.
Mshi. Msaidie na 50.
Bana inafanyaga sometimes natamani kuwa dem.
Ai.
Atuacha tu. Dem.
Imagine mimi nimeenda pa nisaidie 50 nimeibiwa na ataniamini.
Na mimi nani ataniamini?
Oh.
Dem. Na unipate, si tujaribu nipate kwa matatu.
Takulipia hata fare ya Mombasa.
Ndaomba how much do you need? Una dem akilia kwa matatu like amenini ana fare, atachangiwa hata more than fare.
People wataanza kusympathize, labda anaenda kulala njaa. Labda hata njaa unaweza unakula hata kualiko. Uko fiti, but unaona?
Wewe mwanaume jaribu, utapigwa kofi, be a man. Wacha ujinga.
Watakuona like be a man. They wanakuona as if you are lazy.
Advantage.
Advantage. So take the opportunity.
Nice.
We are advising you wisely.
Thank you.
Bana, kuna wanaume wanakula vizuri. Enda hapa Aga Khan Walk. Wako na same script. Mtoto analala njaa.
Yeah, by the way.
Mpe hata mbao aongeze, aenda nunue nayo unga.
Ako huyu jamaa namjua. Juu naendanga hizo.
Mimi
Anakuanga na gunia alafu na kwa jacket.
tangu aniombe pesa mara mbili within a span of 20 minutes.
Anasemanga
Ashakusahau.
Amekuomba
anasemanga kona ulcers.
Si alinipata, unaona hapo nyuma ya Nairobi Cinema. So amenipata nimeketi hapo, akaniomba do. Then kitu kaniambia nisonge, nikienda ni kama naenda huko karibu na Naivas, hiyo side ya Pronto. Nikasonga nikaenda nikaketi na huko nyuma.
Mkapatana na yeye.
Alirudi tu same same excuse, same same everything. And mbao hata ni mbao.
Na ya kwanza ulimpatia? Ukamwongeza?
Ya pili, sijai rudi kukaa huko tena.
Anakuanga paka kwa matatu by the way. Anakuanga hadi kwa matatu.
Alafu kuna
Sasa anasemanga kona ulcers, ameenda hospitali, sijui amenini.
Na kuna anatembea na pepa imekuwa laminated mpaka iko na stamp.
Wanatembeanga hadi na pepa. Inaonyesha hadi watu wamechanga.
Mpaka iko na stamp.
Inakuanga ufala.
Kuna mwingine juzi, amekuja kwa mat, anasema ati sijui hawezi ongea. So nini ako na karatasi ingine hapo.
Ina explain kila kitu.
Lakini ukiona mtu mwenye anasema ni bubu, amenona.
Sikia, japo ni bibi hafai kunona mzee.
Anakula vizuri, mtu anakula vizuri unaona tu.
So nasikia wewe unaenda tao, kuna stress zako zinakupeleka town. Unaona? Because sio kila mtu anaenda town juu ya furaha, unaona? Wengine labda unaenda kutafuta job ama unaenda kufuatilia kesi zako hapa na pale, unaona? So wewe uko kwa matatu umedunga earphone kwa masikio. Na pastor ameingia kama ujui, unaona?
Umeenda mahali pa uzee. Umeenda mahali pa uzeeni.
So ile kidogo tu mziki ina change, unasikia ka silence. Pana anasema nahubiri na wengine waweka earphone.
Mne boss.
Wanadharau. Na wewe honestly kama ungejiona pastor akiingia ungetoa earphone.
Mne boss.
Mi sitoangi.
But hujamuona, unaona?
Mi tena nikionanga wakiingia.
Lakini si must mtu atoe ama ni must?
Hautoangi hata kofia?
No, watu wanaongeanga vibaya.
Though naonanga wengine wakizima hata music conductors.
For the love of God, for the respect
No,
For the love.
of God.
mimi nako nikionanga wanaingia kama niko na earpods hiyo siku na ndio hiyo time ndio naweka.
Hautoangi hata kofia wakiomba?
Wewe unaogopa neno ya Mungu.
Hiyo time ndio naweka.
No, hata mi huwa sitoi.
Unaona laana zinawafuata.
Wallahi.
Azi,
Wacha tu hata tu
You guys will not
hapana.
zinifuate.
enter heaven.
Yako kazi.
Kama Mungu ndiye aliogopa dunia, Yesu ndiye aliogopa dunia akaepa.
Yako kazi.
See?
Yesu hakuepa, alienda kutengeneza makao,
Yesu hakuepa. Alienda kuona makao.
Aliepa. Makao
Bwana,
alienda kutengeneza.
gani?
wacha nikwambie.
Makao yenye watu wanakula mboga na maziwa.
See? Bwana, umefanya sasa sikuwa nataka kuongelea president. Sikuwa nataka kuguza Ruto. Haki ya Mungu nilisema leo kwa hii podcast, hii episode.
Ngoja, ngoja, umesema usikia Yesu anaenda kujenga affordable housing.
Siguzi Ruto. Ndio nataka kumwambia huko.
Makao gani yenye watu wanakula tu mboga?
Zi, bwana, acha nikwambie, better ulale kwa nyumba safi kuliko ukule samaki na unaona nyumba ya kulala.
Affordable housing. Ukule mboga.
Ruto says na watengeneza affordable housing.
Housing.
He's just preparing us for what's in heaven.
Zakayo
Please.
Kitu iko juu. The Bible says Yesu alikufa, akafufuka, akaenda juu kutengeneza makao.
Kuna objection hapa. Tuko na chama moja.
Objection your honor.
Sisi ni wa Munyoro.
We are
Sisi ni wa Munyoro.
just getting prepared for what's in heaven.
Sisi ni wa Munyoro.
Wasema affordable housing imepigwa pale mbinguni.
Unaona? Ziko huko. Ona sahi we are just nini?
Ziko na stima. Ziko na stima, ziko na Kenya Power.
Bana mbinguni.
Ziko na tap ya asali.
Ziko na wifi.
Ziko na wifi.
Bana mbinguni. Mbinguni stima haipotei.
Ziko na wifi.
Na hata hujui stima inatoka wapi.
Ziko na wifi.
Mimi nishaenda huko. Bana mbinguni stima iko 24/7, hakuna Kenya Power. Na ulipi token.
Umesikia chenye umeuliza? Umesikia chenye umeuliza?
Ziko na wifi.
Kuna wifi na steam, hizo vitu mbili peke yake.
Acha nikwambie, the Bible says whatever in chochote iko hapa duniani iko mbinguni.
In which book? Iko mbinguni.
Ah, please.
No, mbinguni ni kuomba, kusifu, kukula
Unaona?
Kukula
Kwani huku hakuna church?
mboga na maziwa.
na kuimba.
Si hata huku kuna church. Maziwa hakuna huku, siko maziwa. Ni nyinyi
Asali.
No, huku kuna nyama, huku hakuna.
tu hamtaki kuzoea kwa ona kitu inafanyika huko ni ile tu.
Alafu huko hatunavaa tu kando ya white kama Muislamu.
Hata mjuani.
Hata mjuani.
Hakuna luku.
Unaona kitu iko huko juu.
Nalia maluku. Luku mbwakni.
So makeup artist hawana kazi mbinguni. Kila mtu anashine.
No, imagine unapita Angel Gabriel na ragged trouser.
Lakini uzuri, but uzuri kitu iko kitu moja itakuwa mbinguni. Hata Mungu, I'm very sure up to now anashangaa sana watu wanakufa, very creative people. Unaona sahi hata mtu, kuna mtu alishakufa akaenda akatengenezea Mungu TV.
I mean, alikuwa anaitwa nani?
So Mungu sahi ako na TV ana watch news ya Ruto.
Steve Jobs.
Ama ndio maana wamechukua Ong'ondo Were. Ameenda kuunda goons huko.
Unaona? Unaona? That's why unasikiaga watu wanasema, "Why do good people die first?" Na nawacha watu wabaya.
Oh, so unatengeneza blueprint mbinguni. So
They are going to build something.
So mjue.
usijali, iPhone iko mbinguni.
Nice.
So mjue
Mr. Sec.
Steve Jobs alikufa, iPhone iko mbinguni.
mkienda mbinguni kuna goons. Ong'ondo ameenda.
Pale Jerusalem Avenue.
Ong'ondo ameenda.
Sahii ukiangalia the presidencies, wanasemaga Kibaki alifanya kazi poa, si
Mm.
Oh, ameenda kujenga Thika Super Highway huko.
ndio? Mbona alitangulia hata mbele ya Moi?
Also, that's a bad joke. So sema Thika Super Highway iko huko sahi.
Like Mungu anachukua watu wako creative, people are beneficial to the society kwanza.
So in short, mimi sijakufa, mimi siko creative.
You are not, but na line.
Tunaenda na line. Most creative.
So ndio wanatangulia.
Ni kama huyu ndiye atabaki.
Acha nikuwe danda nibaki. Hey, unaweza kuwa mwerevu uchukuliwe next week.
Like kwa village ujaisikia like mtu amekufa kwa village mpaka wewe unaona huruma, like that person was a great person.
Hey.
Unaona? Mbona sasa
Na Bongo Mumia was not a great person but alikufa.
mbona amekufa? Unaona? Mpaka unasema si angechukua hata yule ndugu yake wazimu, yule mtu asaidii na watu.
No, no.
Na huyu ameachwa na Mungu amechukua the
Eh.
No, huyu anasema tuna Bongo
most perfect.
Na Bongo Mumia angekuwa amebaki.
Mumia was not a good person. Ameenda kutest sweets zenye ziko mbinguni.
Ule jamaa aliuza Waluya juu ya kupatiwa bolga.
So unajua kuna wale watu pia Mungu anaogopa akiwaacha hapa duniani, people wanaenda kuharibika.
So Osama ako wapi?
Osama, wacha nikwambie, one day the Bible says Mungu alitoa shetani juu akamleta chini
Ameenda kutengeneza bomu huko.
Mm.
ajaribu watu wake, si ndio?
Si huyo I think ndio Ndeto.
Unajua Ndeto?
No.
Pinki ajua Ndeto.
So
Ngoja kwanza.
Kuna nini? Kuna prophet huko chini ni wa Migori.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ushaisikia hii kanisa inaitwa Legio Maria.
Yeah.
So mwenye
The
the
basu.
The
founder
founder, the OG.
founder, the CEO.
Basu ya Legio Maria.
Ah, okay.
So alienda mbinguni na kando ya black.
Mm-hmm. Mm-hmm.
alizikwa na kanzo ya black.
Alienda mbinguni na kando ya black, sio kuzikwa.
Huyu jamaa
Alienda mbinguni na kando ya black.
Mwili ndo ilizikwa.
he was the first Luo, the first Luo to go into heaven direct.
Kufika huko kila mtu ako na white, yeye
Mm-hmm.
Na yako na black.
ako na black. Mungu alimwekelea kofi arudi huku chini mbio sana.
Kuna mchezo.
So sijui kama hiyo story ni kweli. Wanasemaga jamaa alikufa one week, roho yake kae. So as the time these people are preparing for his burial, because kitambo hakukuwa na more, like not kila mtu alikuwa anapelekwa mochari.
Okay. Akafufuka.
I think tushaongelea hiyo episode sometime back, si ndio?
Episode 27.
So unapata huyu jamaa alikufa, aka roho ikaenda, then akarudi.
Na akaenda na nguo ya black. Mark hapo.
Huyu jamaa kukufa, jamaa alifaint.
Yeye alivalishwa, yeye alikuwa amekufa.
Jamaa huwezi faint more than one week, man.
Jamaa alikuwa ina coma.
Jamaa alipigwa mpaka zile dawa niliwaambia ile ilikuwa nadunga watu wamekufa, formalin.
Formalin. Si alikuwa ina coma.
Si koma, jamaa alikufa na by the time anakufa before azikwe alikuwa amevaa kanzu ya black.
Ya black.
Jamaa akakuja akafufuka tena the day to his burial.
Akasema mtoe black.
So jamaa siku alikufa real, wao watu walimvalisha kanzu ya white.
On day to day.
So people said by the time alikufa malaika walikataa kumpokea. As much as alikuwa
Oh.
Ndio aliingia na kando ya black huko watu wakiwa na white.
anafanya kazi ya God. Kando. Na yeye ni mtu wa God. You know, kama mimi sasa nimefungua church, alafu nikufe mnizike na nini ya black. Unaona hata
Lakini usikue yule nini, yule pastor wa South Africa.
Wewe. Ule alifufuka akisikia njaa. Sasa mbinguni kwani kukunywa maziwa na asali bwana. Ulikuwa tupea story ama ulishasahau?
ilikuwa story gani? Bwana, story ni mingi wa.
Hata hawezi kumbuka ni nini alikuwa na.
Ashasahau.
Ilikuwa story gani?
Hata hawezi kumbuka ni nini alikuwa anaongelea.
Ilikuwa story gani? Mni hide up.
Hata si tushasahau.
Haya, continue.
No, huyu alikuwa timu wa Munyoro. Alikuwa anapinga story yako ya affordable housing ya mbinguni.
Oh, haya. Oh, haya, nimekumbuka.
Ya Mungu kujenga affordable housing.
So Wanasema God chooses leaders. Mungu anachagua viongozi ama waongozi.
Ya, hata nimekumbuka ulisema Osama alafu ukasema shetani alirushwa chini akuje kutest watu wa Mungu.
Kutujaribu.
Kutest watu. Ukisoma the Bible of Job.
So ngoja. So Mungu na shetani wako kwa broad based government.
So ni kama wako opposition.
No, wako kwa broad based.
Unaona good example.
Like wameongea wakakubaliana, ngoja.
Good example.
So Mungu na shetani wameongea wakakubaliana, we enda umjaribu, akikushinda nirudishie.
Tutafanya hivi. Unilete.
So that's what shetani alikuja huku.
Broad based.
Ni kama
So hii ni nusu mkate ama broad based?
Broad based.
broad based.
Nini, so Mungu ameleta shetani kama expert.
Yenye Raila anasema affordable housing irudi kwa county.
No, so Mungu ameleta shetani kama expert. Akuje
O special advisor.
Advisor.
Go and test my only son. The person I believe this is the real guy.
Ayubu, lakini unajua hiyo translation sijaelewa. Job na Ayubu.
Ayubu ni Kiswahili hawa.
Ayubu ni Kiswahili mtu wangu.
Hiyo translation Ayubu na Job.
Mluya ni Mluya tu.
Job. Oja huyu mtu alikuwa anataka kutranslate jina yake tu ni ati kazi.
Unajua
Bado usikuwe hivyo, jina yake si
Abraham na Ibrahim. So unaona hizo zina
Ibrahim. Yeah, iko tu sawa.
Moses na Musa.
Iko tu sawa.
Na Farao
Lakini Job na hakuna Farao wa Kiswahili.
Kuna Pharaoh. Na Pharaoh.
In Swahili ni
True.
endelea na story. Broad based government,
na
So
shetani na Mungu.
Nebukadnezar.
I need the one word to the same meaning.
Nebukadnezar ni ule alikunywa vikombe za kanisa. Sasa alikuwa mfalme akasema vikombe zake zinaboa, akasema endeni, endeni kwa kanisa mletee zile za kanisa nikunywe kwa hizo.
Na Anania.
Ndio akamtembeza na nini?
Anania ni huyu aliiba pesa.
Anania alidanganya Mungu, alienda akauza mali yake akaficha kidogo, yeye na bibi yake Safira. Wakaficha kidogo.
Si mtu anajibakishia tu kidogo.
Yeye alisema anaenda kuuza alete yote.
But to be honest, people should read Bible. Bible iko na story mingi mingi tamu tamu.
Stories.
Akuaje kuna story iko kwa Bible mpaka kupeana mimba. Bible haifichi. Ona sasa tukiongelea ati watu kupeana mimba tunajaribu kuificha.
Na usisahau ile story yako.
But the Bible, wana Bible inakupiga tu direct to the point.
Yenye mlisema mtu akimwaga nje anafanya nini?
It's by the iko kwa Bible. Ilikuwa Genesis chapter 38 something.
Yeah.
Do not pour outside.
If the first person alimwaga nje
Aliuawa.
Alikufa.
aliuliwa. Sio kukufa, Mungu ndiye alimuua.
Mbona mi sijaisikia? Kwani nasoma Bible gani?
Soma Bible, soma Bible. Ilikuwa Genesis chapter.
Usijaribu kuambia mwanaume pull out.
It's in the Bible. Ni
It's
It's a
vile tu
against.
sin.
sina simu
Ah.
It's against the scripture.
yangu hapa, but ilikuwa 38 something.
Anaitwa nani huyo jamaa?
Let me just search. Do not pull out. It will bring.
Tuendelee. Broad based government, Satan.
So in the broad-based violence and government. So Mungu akaona kuna the good people, anaamini kwamba vile tu Mungu anaamini Ruto saa hii na kazi. Sisi tumekubaliana hapa a few seconds ago kwamba God chooses the leader, ama tujakubaliana na hiyo?
Sasa
Sikia watu wa Migori walikataa hiyo ba.
watu wa Migori walikataa.
Walikataa hiyo ba.
Yule mtu alikuwa wa nini? Alikuwa anaitwa Warioki ama Wanyonyi? Si Wanyonyi.
Alikuwa anaitwa Kamau.
Kamau. So Kamau anazaliwa aje
Na kama alifikaje Migori?
Si wameachiliwa.
Migori?
Na ule jamaa mistake gani?
Wamesema it was a mistake.
Wacha nikwambie, usiamini kitu natangaziwa kwa. Huwezi threaten rais that moment, alafu unaachiliwa.
Aki.
Hiyo ni kitu haiwezekani. Ni ile tu
Wamewaachilia.
Ingempiga uso.
wanajaribu kutudanganya ameachwa. Huyu mtu hawezi achwa, that's the truth.
Ingempiga uso.
Alafu Ruto sasa akuwe na kama wale watu kwa naona kwa movie.
Jack Sparrow amefunga.
Amefungwa jicho moja.
Lakini ilifai msaka rusha kiatu.
Yule boys alipigwa Uhuru na kiatu Migori. Ushasikia story yake?
Uhuru.
Ama hujasikia Uhuru pia alipigwa na kiatu?
Ah ah.
So ni the same.
Hujasikia? The same county walipiga Uhuru na kiatu.
Mtu alipiga tena.
So imejirudia.
Imejirudia.
Okay. No, but interesting enough, sahi unajua aja Ruto ako on the move. So if you have anything small, unamuita akuje ku launch.
Si mimi nakwambia sahi najenga Simba Home.
Yes.
True story. Vile nimeingia kwa government. Unajua Simba?
Simba, unajua Simba?
Genesis.
Ngoja kwanza. Kidogo relax na Bible. Wacha Mungu relax.
Usi. There is a crisis here.
Unajua Simba?
No.
Kijana akishakuwa kuna nyumba anajenga kwao.
Akishamaliza, okay, so
After like
Niko na simba na haija nini, haijafunguliwa na nini, kimila.
Tunamwelezea kwanza simba nini, tunaanza from
Oh, alafu sasa tu agree to sign hiyo MOU.
Sawa.
So kwa Kiluya ukishatairiwa unaruhusiwa kukuwa na simba.
Uh-huh.
Unatahiriwa ukiwa 18 years
18 years.
18.
because you are a man.
So Luyas,
Luyas.
And that's why unaona kwa msitu.
you become a man. So that's the transition of becoming a man.
Yes.
Okay.
Kwa Wajaluo kuna certain age ukishafika unajengewa simba ama wewe mwenyewe unajijengea simba if you can afford to. Unaona? So simba ni nyumba ya kijana hapo kwa boma.
Oh, ile inajengwa kando.
Yeah.
Wekelewa kando.
Now you know.
Okay, I didn't know inaitwa Simba, but najua ina exist.
Inaitwa simba.
Yes.
Yeah.
Inaitwa simba.
Sasa kwa kimila inasema venye nimejenga simba na sijafungua, nafaa kutafuta mtu ya kuenda kufungua nayo.
Kufungua nayo.
Minji minji ama gashungwa.
Na uko hapa. Si can
Can we do the launching?
We will know.
Alafu sasa hivi venye Ruto ako busy anafanya hizi campaign, tunafunga.
we can go and affordable house.
Unajenga tu yako fresh.
Ya tunafunga ribbon, tunamwambia president kuja launch.
But president is working. Is working hard.
Working.
Yeah, working hard. You know,
Yeah.
So unasema hata sasa ukipeana mimba unaita Ruto akuje kulaunch watoto.
unaona acha nikwambie, sisi we are just focusing on the negative side of Ruto. Zile vitu hajatimiza.
Okay. Sawa twende.
Sawa? But zile ametimiza.
Okay, the point is sawa twende kazi 1.
Affordable housing iko kila county, maji tuko nayo, stima
2 2.
Wapi?
ipotei sana. Stima ipotei. Kwani mvua si imenyesha hapa nje? Juzi hapa kuna time Kenya ilikuwa na kiangazi.
Ndio maana umetuingiza hapa bila kiatu.
Wewe bwana soma Bible.
Like
Soma Bible.
hamkuona pastor ametoka mpaka US amekuja kuombea huyu mzungu hii.
Nani huyu mzungu huyu alikuja akapatiwa ka kitu. Nani anaitwa nani?
Shida sio kupatiwa kati. Unajua you guys mna just focus on the negative side.
Si alisema nani? Alisema Shalina atapata bwana.
Na hajapata bwana.
We amekwambia ako single.
Si na atawa Shalini.
You keep your marriage private. You keep your marriage private.
Na atawa Shalini.
Si Daddy Owens alijaribu hapa aka nini. Sasa hii kuna
Akashindwa.
Ilikuwa before after utabiri.
After.
After. So utabiri ijatimia
Ilikuwa hiyo period.
Hiyo period.
hiyo period.
So God chooses
So akakasirika juu sa pastor anamwambia atapata je bwana na akona.
because the pastor alikuwa anaona that's God's messenger. Anaona the current guy you are having
Benny in.
Bini.
hayuko serious. So Mungu akamtabiria. Unaona sahi?
Sasa pasta anaona huyo mwenye uko naye hayuko, si potential.
Hayuko focused exactly.
Hujaiambia hivyo?
No.
Okay.
Kuja church yangu.
Lakini pastor
Soma Bible nikupigie story.
Sasa pasta ndo anajua kama mtu wangu ni potential.
atajaribu kusema.
You know, God communicates through us.
Please.
We see.
Lakini
Ask pastor.
If I see you directly for 1 minute,
so Kanyari akikwambia ati wenye uko nayo sio potential.
iko tu sawa. We respect the mwingine.
Unaacha, unamwacha, unatafuta.
The voice of God has spoken.
Nataka kupea reason we yuko potential why hivi na hivi na hivi. Na we mwenyewe you will say okay, that's true, mtu wa Mungu. That's how the Bible works. Mimi nikikuangalia sahi 3 minutes I will see your future.
And that's what
Future. Your future is bright. But now inataka itakaswe kidogo.
Mzee amepoteza verse. Hebu piga.
Siwezi poteza verse.
Aya, soma verse.
Soma verse tupige intro. Unajua tunamaliza.
Soma verse tupige intro.
In our story, it is Genesis 38:10.
8. Okay.
But now hapa wametupea as a story. This story is very nice.
Ngoja tutafuta Genesis.
Okay, continue.
Ngoja.
In our story, Onan was supposed
Ongea karibu na nini na hiyo.
to for his brother.
Soma tu kitu imeandikwa.
Soma, soma
Hawajaandika.
Ni story.
kila kitu.
Wewe wacha nitafute Bible, achana huyu jamaa bwana.
Si ungoje. Onan was supposed to be, no, Bible inasema dhodhi. Hii inatuletea the origin.
Umesema Genesis?
Soma 38:10.
38:10. In our story, Onan was supposed to go ill redeemer for his brother.
Ko? Hiyo kizungu yako ni kubwa.
But Onan did not want his goja.
Hebu tusie hii. Kizungu yako ni kubwa.
Lakini sasa tunarudi nyuma kidogo. What he did.
Azi, soma from 10.
Hapo 10 inasema tu what he did was wicked in the Lord's eyes, so the Lord put him to death.
Anza na 8.
Sasa lazima tuanze hapa juu.
Anza na 8.
So Genesis chapter 38 verse 8. Then Judah said to Onan, sleep with your brother's wife and fulfill your duty to her as a brother-in-law to raise up offspring for your brother. But Onan knew that the child will not be his. So whenever he slept with his brother's wife, he spilled his semen on the ground to keep from providing offspring for his brother.
Verse 10. What he did was wicked in the Lord's sight, so the Lord put him to death.
Instantly. God hataki mchezo. He did what?
So hiyo inaleta hii culture ya Waluo yenye wanasemanga ni Waluo ama ni wa ati if your wife dies, ati your brother can take.
Sema tu.
So inaingilia hapo.
Hizo vitu ya iko tu sawa.
Siko tu hapo.
You know, lawyers and Luos, we guys tunasoma Biblia.
We are
It happens.
Ni
cement.
We read the Bible
mali ya home, you have to linda.
So mali ya home inabaki tu home.
Yes, tumelipa mahari.
So wewe ukienda brother yako anachangamka.
Senior.
Yo
automatically.
So ukioa unatafutia hata unaangalia bibi yenye brother yako will be.
guys.
Ukiona wamekataa, ukiona wamekataa huyo bibi, enda tafuta mwingine.
Wow. Ujue ni kila mtu.
No, my brothers will have to approve kitu naleta home.
Nasema.
Na mimi pia I will have to
Oh, ndio mi.
You, in your absence they step in.
approve.
So umesikia Odongo Swagg akisema semeji rao. Bas.
And in their absence, have to step in. If I have 5 brothers, all of them die.
Semeji
Nachukua yote 5.
bise chiemo.
Okay.
Ameshtuka.
Sawa.
So nikikupeleka home, angalia mandugu zangu. Maybe you identify mwenye unaanza kuwa naye karibu.
Ule mwenye
In case niende.
You shemeji yako rafiki.
Nabaki hapa.
unasema nataka Otis.
Ati siku hizi umekawia brother yako ya Otis, kumbe unajua Otis akikuja hiyo siku tunakula nyama, kuku, diet imegeuka.
Imebadilika.
You are preparing him for the future.
Una the way John the Baptist prepared the way for
The way for Jesus
For the
Jesus, you are preparing the way for Otieno.
Christ.
Oh my God.
Piga introduction.
Ladies and gentlemen, boys and girls, is today your pastor. Nimesafiri juzi, nimekuwa kanisa ya South Africa na watu wametuma salamu na wamesema mbarikiwa.
Rambirambi ama salamu?
Salamu, salamu, salamu za rambirambi, na wamesema mtabarikiwa na mzidi kuamini Mwenyezi Mungu.
Salamu za rambirambi. Yes.
Na wakati nilifika pale airport, nikapata uwanja wa ndege na Kiswahili, nikapata habari mbaya sana kwamba tumeweza kupoteza mbunge wa kule Kasipul, na nasikia kuna
Uwanja wa ndege na Kiswahili. Yes. Yes. Kasipul Kabondo. Oh. Zinakuwa Kabondo Kasipul iko tofauti.
Kuna Kabondo Kasipul na kuna Kasipul Kabondo.
Na kuna Kasipul Kabondo.
Kabondo, confused country, they mix words and make one thing they want.
Oh, si yule Kasipul mmoja
Ni wa huko by the way.
ni wa huko pia.
Na huko so anajiita kama mimi sasa naanza kujiita labda township Yala.
Wakajiita Kasipul. Anyiko. Anyiko Township, Yala Township.
Yala township.
Hebu iseme vizuri.
Tulisema Yala si Anyiko.
Na ngoja, hebu iseme vizuri.
Yala is the Siaya is not Yala.
Oh, sio Anyiko. Oh.
Hebu iseme, sema hiyo word vizuri.
Gani hiyo?
Hiyo ya township.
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 So wakati nimefika pale uwanja wa ndege, nikasikitishwa sana na the current situation airport.
Kisumu International Airport.
Nilikuwa nimetoka South Africa.
Africa.
S A Siaya Anyiko. Are we together?
Anyiko.
Yeah.
Are we together? So in that juncture, before tufanye introduction, I want to give this soldier. You know, this soldier, he was a soldier of ODM. Mimi ni mtu, nitapiga siasa leo.
Orange Democratic Movement.
Republic of Kenya Movement. Oh, movement.
ODM, Orange.
Anyway. So in that juncture, we give a fallen soldier.
Juncture.
Jaluo.
Inaitwa moment of quiet.
There must be a big English word somewhere.
Yeah.
He asked Quagmire of English.
Janja.
Bwana simnyamaze bwana, tuomboleze.
Sawa.
Sawa.
Alikuwa anaitwa Mheshimiwa Were.
Were.
Nasikia hiyo sio jina yake.
Lakini Were unajua ni jina ni ya Kiluya.
Nasikia hiyo sio jina yake.
Bwana, to give him moment of silence.
Nasikia akona death certificate mbili. Kwanza inaitwa Sospeter Juma.
Lakini unajua Were ni jina ya Kiluya.
Soja.
Kwanza jina yake ya kwanza ni Sospeter Juma. Hii ya pili ni John Charles Ong'ondo Were.
Lakini
So ako na death certificate mbili.
yeah, but familia itaona hii.
Bwana tunyamaze.
Lakini
Bwana, we are omboleza
Ah,
of all the people.
Si wache tuomboleze na nini.
Moment of silence imeisha. Nilikuwa nimezima microphone.
Oh.
Huyu jamaa hawezi vumilia bwana.
Ah, twende za twende.
So ladies and gentlemen, kama kawaida, this is Dead on Arrival podcast. Kama kawaida, naitwa The Dead.
I'm on, aka the Duke of Luhove, aka the Duke of Hompap.
Pinky, aka Pinky Duets. Yeah.
AKA.
AKM.
AKA Pinky Duets.
AKA.
Yeah, we've just arrived. AKA the Duke of.
The Duke of Rusinga.
Home ni wapi? Ushago ni wapi?
Ushago. Kisumu.
Okay, AKA.
Kisumu ni kubwa.
Kisumu.
Oh, okay, the Duchess. Oh, msichana ni Duchess.
The Duke to.
Ni Duke bado?
Na mimi ndio naitwa
Ni Duchess.
Ni Duchess.
Dutch ni nchi bwana.
Duchess.
Duchess.
Si Dutch, ni Duchess.
Duchess.
Ushago, like village. Village inaitwa?
The village.
Seme. Yeah.
Seme bado ni kubwa.
Seme. So ni Seme tu.
Seme Kobura.
Seme Kombewa, Kolenyo.
I actually don't. Sijui specific.
Town ni Ndori.
Najua tu ni Seme.
Town ni Ndori.
Anajua tu aseme. Na amesema.
Yeah.
Anajua tu aseme.
Sasa that's where I draw the line.
Why?
I'm off the market.
What?
Ngoja kwanza. Shh.
Very off. Siwezi hata muuliza jina.
Sasa unasema the Duchess of Seme. Pinky aka the Duchess of
Seme.
Haya, start the introduction.
Yeah.
Ladies and gentlemen, AKA behind the camera.
Anza intro.
I'm the only person you don't see. I'm the current Were. You don't see me, but I exist in the
Ulikuwa tuseme jina.
I'm the next governor of Anyiko County.
Anyiko Republic.
Anyiko Republic.
Anyiko Republic. Yala Township.
The independent state of Anyiko.
Of Anyiko.
The independent
I S, I S A.
SA.
I S A.
The independent state
Independent
Independent State of
of
States of Anyiko.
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 That's where I'm coming from. So call me the Duke of Anyiko and that guy.
Yes, I'm the Duke of Hompab, aka the Duke of Luhove.
I'm the Duke. Actually, wait.
Okay, we are waiting.
You are the Duchess. I'm a Duchess.
Duchess.
Of Seme.
Of Seme. Yeah. Pinky or Pinky Duets.
Pinky Duets.
The Duke of Rusinga, aka the Duke of Kabade.
AKA.
The man himself.
The man who's running for his life.
AKA. Lakini bana ni ngori.
MCA ataona hii.
No, watch, let me put myself out of the market.
Yes.
So as this lady arrived here, as this guy, no, we are all men.
The Duchess.
We were trying to see and throw ndoano. Do you guys know ndoano?
Unajua ndoano?
No.
Oh my God.
Sijui.
She was measuring mate.
Oh, yeah. Yeah,
Measuring mate.
I was measuring mate.
Hujaka ushago?
No, mi nimekaa Nairobi, so hata mambo za ushago sijui.
And
Now I know where to start from.
Yes.
You were saying something.
So
Did mate enter or mate did not?
I was swallowing.
Utakachap, utakachap.
I'm a city girl.
Utakachap.
I was swallowing.
Yeah.
I was throwing my ndoano. You let me use the word I know. Throwing ndoano. And while throwing ndoano, then you guys said like, oh, Siaya, Siaya, nikachukua break. Until I heard she's a Duke of Seme.
Seme.
Duchess.
That's now I draw the line.
Duchess.
The Duchess.
The Duchess of Seme.
Seme.
I draw the line.
Why?
Why? My mother comes from Seme. And I can't get something from
So you want to help, you don't want to help your father bring migrate people from Seme to Anyiko. Pea watu wa Seme visa.
I don't want. Azi.
Baba yako amejaribu kuwasaidia. Wewe pia
Anarudi tu hapo. Hapo kiboda.
I draw the line.
Ndoano, ndoano, unaona ukivua samaki. You see the thing they
Throw in water.
throw.
They hold the chuma.
It has a hook hapa chini. Like a hook.
Bwana, hao watu wanaenda sana. She was measuring saliva for you.
Okay.
Sasa hiyo ndio ndoano ile.
Wanaenda sana.
They are trying to explain small thing very long.
Anafanya hivi. Alafu inashika
Ishike samaki.
He was
samaki.
So you are the fish.
putting for you traps.
Haujaisikia ile msemo ya like there's plenty of fish in the
The only fish in my Lake Victoria.
Lake Victoria.
In the lake.
lake.
I have.
Then wanasema you are the only fish in my lake.
Sasa hii ni fisherman.
That's a lie.
Why?
So you by that time.
Oh, ngoja, ngoja. Hey, how is that a lie?
Samaki ziko mingi.
By that time,
No, but you are the only fish. You are my only fish there.
you are the only fish.
Fish are many, but
But you are the only fish.
At that time, you are the only fish around.
fish
Hebu sikia pronunciation, eh? Fish are many, but you are the only fish.
are many.
Fish.
Yo. Noted.
Unashika pronunciation. No, hujaambia kacha plan ukakuwa zile za like okay, hii nani uongo.
True.
Like that one for fish is long. Why? Ebu tell us why for fish is long.
Because you are my only fish.
Alafu utuambile kachaplain uliambiwa ukakwazia like nah.
Hiyo hata it makes sense. What do you even mean ati I'm the only fish?
No.
But unaniambia kama fish.
Yes.
Hawajaandikiana barua.
You are my only. Okay, fish are many.
Fish, but you.
In this context, ladies are many. But you are mine.
Actually, I get it. Yes.
So fish are many. But you are my only fish.
Iko samaki.
I've decided to throw ndoano to your
To that fish.
On me.
direction.
Leo nimeshika tilapia na saa mi
My side.
So wewe usirushe.
I mean, I'm done. See, I've told you hands up.
Utapita kwa baba yako.
Hands up.
It is abomination.
anaweza kuwa ni auntie, anaweza kuwa
Tunajua kazi ina hapa nyuma.
Ni kama ile ya kamam.
ni auntie yako.
Ati jamaa ameoa nini, dem ameoa, mtoto yake ni mkubwa wake na mwaka moja.
Yeah, see.
So umeoa huyu.
Dem ameoa. Sijamuoa. Sema example wewe. Tumia hiyo example.
Jua kisiamka sahi.
Sitaki laana zianze. Sitaki laana mapema.
Na siwezi pea kuzo. So nimemuoa yeye nikampeleka kwa
That's a good example.
Yeah.
Lakini ng'ombe umeleta.
nyumba. Then niko na mtoto. History says nimeishi na mtoto kwa miaka nilioa 1970, mkuka wangu.
Okay. Mtoto wako.
So huyu ako tuseme 23, but mtoto wangu ako 24 years old. So huyu anafaa kuita huyu mama.
Nako 24 years old.
Lakini huyu ako 23 but mtoto ako 24.
Na mtoto wako?
So anafaa kuita huyu mama.
We.
So hiyo nyumba hawafai kutumia ile phrase ya respect your elders.
No, respect your mother. That's si unasema respect your mother, si
No, your elders ni elder ni mtoto.
The mother and the
Elder ni mtoto.
Sasa respect your mother.
So hiyo ndo kitu inaweza kukufanyia. Usijaribu kurusha ndoano hapa.
I've thrown my out.
You might find yourself nini?
Afu kuta ni auntie yako.
Mbali.
Yana mama yako wako
Walai tena. So na nimeuliza seme na wa to be specific.
hapo kwa crying stone
Angesema tu hapa hapa hivi.
No, seme is common. Regardless of wapi.
Sema ni sema.
Niseme.
Niseme. Unaweza pata nini kitambo, nini mtu alikuwa anakatia mama yako kabla baba yako amuone. Pia alimkatia mama, katia mama.
Walai tena.
Waki.
Walai.
Akacha plan uliambiwa kwa zile za like hii ni story ya jaba.
Hiyo ya fish, though iko sarcastic nimeelewa. Si, hii inakuanga lame. Actually inakuanga too weird.
How?
Ati you're the only fish.
Yes, in Lake Victoria.
In Lake Victoria.
What do you mean?
Zingine ni ngege na
But wewe ndio mumi yangu.
Yeah,
mudfish, lakini wewe ndio sasa the fish.
do you know how hard it is kupata mumi? Ama kamongo? Do you have that fishes? So imagine putting yourself in that category. We have a lot of fishermen.
But you are
They are only looking for mumi
yeah.
One fish.
or kamongo. One fish.
Yeah.
Kamongo.
Hey, kamongo.
No, leave alone even that.
Uh-huh.
I have thrown nini fishing nets
Ndoano.
Imeshika tu mimi.
everywhere.
Everywhere.
Then
Imeshika tu mmoja.
ni wewe ndio bwana.
Alafu ukishanipata mimi.
Si sasa I go and change and fry you, I
So unachange on Apollo.
And I na ni same.
eat you.
Ukimaliza unatafuta ingine.
See,
See.
Ah, that's what happens.
what we do, ukipata samaki mkubwa, unaweka mwingine alia. So you don't eat the whole samaki once. Unasikia
You eat that samaki small.
Oh, small, small.
And
small, mwingine una
Small, small.
eating yenye tunaongelea hapa ni lifetime eating.
Kitambo
lifetime eating.
hiyo samaki iishe, hata wewe umeenda mbinguni
Umeenda kukula maziwa na asali.
na asali.
No, during 2007, during post-election violence, I used to stay with my sister, place ameolewa
Eh?
Hold.
huko.
At 2007 ulikuwa?
2007. I think I was 3.
Let me continue with my story.
No, this one is the perfect combination.
No, I was 5. I was 5.
Growing up, nilikuwa naambiwa siwezi oa dem tuko naye same age group.
True story.
So I have to marry somebody
Younger.
Why is that?
younger.
Young.
Now Simba is here.
Why is that lakini mbona usioe tu age mate wako?
Eh?
Like,
Mtasumbuana.
How?
your akili zenyu zote.
'Cause akili zenyu ni same. Like you're all thinking hapa tu.
You guys have been trained the same.
Yeah.
You've done like hata dini sunana kitambo, they were grouping ladies and men in the same age group and age sets. So trainings Were done similar. The only thing that it was a different, a male and women setup, but
On the same topic.
But
trends, trainings and everything were done similar. So you can't go with somebody yenye mna think the same.
Exactly.
Alafu genetically women are made are nini to be aggressive.
Growing faster than
Hiyo to be aggressive. So you find the lady mwenye mko naye in a 3 to 5 year age group, ana reason, kuna time inafika ana reason mbele yako.
And that's
So hapo ndio you want to command the respect, unataka upewe that respect, but kiyeye anafikiria almost 10 times what you are thinking now. So ile idea unakuja nayo saa hii, yeye iliringigi kwa akili yake almost one year ago.
Yes, afikiria. So unatafuta mdogo.
So unatafutanga.
Ni vile tu communicate.
So the only thing, the people, kitu yenye wazee wa kitambo walikuwa wanataka kuinstill, to give men a home that they command 100% authority. And somebody you can command 100% authority ni somebody mwenye ako 5 years kurudi nyuma, younger than you.
Kisa bro uko 40.
You know,
Size yangu hii.
Acha nikwambie,
Ni child labor. 40 na child
DCI.
Size yangu hii.
labor.
African pot.
Nyungu. Unajua pot?
We will start classes.
To me, use a little bit of English kidogo.
Si pot in English.
Pot it's English.
Yeah, I know.
No, unaona hizi vitu zenye ukitembea kwa nini, kwa barabara, hizi siku hizi zinawekwa maua zenye zimetengenezwa na clay.
Yeah, I know, I know them.
So hiyo tulikuwa tunapikia.
And it's also
So before watoboe waanze kuweka
Unasema pot.
pot.
Yes.
Before watoboe waanze kuweka maua.
Wana pronounce kama mzungu, wacha pronounce kama
Pot.
Na pia ujue hiyo ni fridge. It stores a lot of things.
Yeah, true.
Tuko na kama maji baridi, kwa hiyo kile ulikuwa kunywa maji
Na inakaa. Yeah, I know that.
So wanasema when you are married, wanasema mwanaume is the head.
Amani.
You can't be the head for someone older than you.
Ama someone thinking faster.
Faster than you.
So
That's why unaona siku hizi unapata mwanamke anasema, "I can live without you." Why? Because you are not the head.
Anafikiria ahead of
Yeah, anafikiria ahead of you, anafikiria,
Mnanipeleka mbio. Mnanipeleka mbio.
So tuende walking race.
anaona mbali. Tuende walking race ndio tushike.
It's true, sisi tunafikiria mbele kiasi.
So that's why you should have mtu akifikiria anakufikia, si hata anakupita.
So hao wenye wanaoa wamama wakubwa, it's nothing.
Exactly.
It's nothing.
That's where the problem comes in.
No, sio wao wanaoa mama kubwa.
Ukichungulia vizuri.
Mama wakubwa na
Mama wakubwa na wawawa.
Wanawaoa. Wanawaoa.
Mimi ni pastor, nimeunganisha ndoa mingi. Na wakati watu wanafanya harusi, kuna procedure. We can't just allow someone to come fanya harusi.
For better, for
Lazima wazazi wakuje watuambie tuko na harusi ya mtoto wetu hivi na hivi na hivi. We note it down. Then representative wanaitwa
The Duke of Kabade and the Duke of and the
so
Seme.
Duchess of Seme.
Seme.
wanaita the best couples. Wanakuja wanatuambia harusi ingine mlipewa information, sisi pia tumeconfirm harusi hii iko.
Iko.
So now is the Duke of Kabade and the Duke of Seme wanakuja na the day na the date.
The Duchess.
Siku ya devotion, devoting, devote.
Kuna devotion tena?
Si watu wamedivorce, zinaitwa devote ama?
Pastor, endelea.
Oh. Siku watu wamedivorce. That's the procedure. Parents lazima waconfirm kwamba hawa watu wamefanya nini, wameachana. The best couples pia wafanye nini, wakuje waseme wameachana, then watu walikuwa wameoana pia. That's the procedure.
Unasikianga ukienda kanisa, unasikia pastor na preach off.
So
Hata fuati Biblia. Ndio.
Tunasikiza tu.
Najaribu kuunganisha 1 plus
sifuati.
Pastor ako off.
nothing. Sasa anajua verse moja, sasa amehubiri mara mingi, sasa anatafuta.
So I'm just telling you a story and I get back to the line.
Pastor ako off key. Juu sahii tunaongelelea why marriages za siku hizi they don't end up lasting.
I'm taking you there.
Huyu ameshaenda kwa
Harusi.
Harusi
harusi mpaka watu wakadivorce.
Wazazi.
wakadivorce.
Na hata explain.
Pastors, we try and bring examples and we are pastors, we are born like that.
Go straight to the point, go straight to the point. Sawa, hallelujah. Asifiwe Yesu Kristo.
Amen.
So according to research, nimefanya as a pastor from these broken marriages, unapata kwa ukiangalia age group ya ndoa zinaharibika sana, utapata mwanamke ako older than the man.
Sasa research tena.
Ama their age difference is that thin.
So hizo ndo cases tunapata sana church.
Ama wanatoshana.
1 year, 1 year, 2 years.
Wanatoshana, dema amemzidi na 1 year, ama dema alimdanganya I'm 29, kumbe dem ni 32.
Miezi.
Unakuja kufuata ukweli, dem ni mkubwa wake.
No, lakini ukweli usemwe. Today hawa madem wametushinda mwaka kidogo ama tunatosana na wao. They take really good care of us than those ones who
True.
The appetizers.
are who they are, and
And then when they are tired of you, utasema ndoa ni ngumu.
Yeah.
Sisi tunasikia tu.
no, when they are tired of us, we simply complete the chain, because
Unaona yeah.
You go to the younger.
when we were young, those old were experimenting with the young. Now when we go with these people, we are same age. When we are tired, we go back to, tunarudi nyumbani, back to our roots.
The young ones.
I'm coming home.
Unasikianga Lucky Dube alisema, "I'm going back to my roots."
Home where to my roots.
Yeah.
Yeah. Haujui wimbo pia?
Naijua.
Si unapiga vocal.
But one of the reasons why most marriages siku hizi they rarely last, or even if they last, kuna mashida mingi.
Yeah. Lakini mnaenda mbali, mshafika kwa marriage. Siku hizi relationship zinakaa.
Well, ina depend na your partner, like ujue kenye unataka na mimi nikuwe najua chenye nataka.
Tuanze.
Unajua wengine wanaingianga tu kwa relationship maybe cause ya pressure, maybe wazazi wanakupressure like oa, olewa, wajukuu, watoto.
Okay, wajukuu.
So maybe that's why they don't work.
Okay, yako longest.
Maybe we are not compatible with each other.
Okay, what do you mean by not compatible?
Yako longest ilikuwa?
Like vibes haziendani, hatuko on the same path. Maybe you want this, I want this.
No, watu wanaleta usherati kwa relationship. Vibes. Vibes ni za mziki za
Na inshallah.
Well, it's not a must ikuwe ati vibes za sherehe and usherati and stuff.
bar.
Like chemistry imeenda biology.
Unajua shida yenyu pia.
Ni compulsory.
Chemistry ya
Chemistry inafaa ikuwe compulsory. Chem
Chemistry.
Compulsory.
compulsory.
kwa
Biology
Chemistry
relationship.
compulsory.
hata hapo chemistry unapatanga iko. Ndio maana hata haziwork.
Mnafanya Kiswahili sasa?
Hata English.
So relationship yenye chemistry sio compulsory, they don't last.
They don't last.
Okay.
Because maybe you're there, you want kids. Maybe unaona, na nakuwa mzee, say start a family with this one.
Siku hizi uzee kwa.
Lakini kitu ingine pia lazima tu tukubaliane. Kuna watu walikuwa wanaogopa chem kwa shule.
Mimi wa kwanza.
Wakiwa kwa relationship, hiyo
Wasia chemistry.
Ina.
relationship haiwork.
Haina chemistry kabisa.
I know.
Alafu wanakuja wanapatana wote, walikuwa wanaogopa chem.
Wewe penda chemistry.
Unajua kitu umesomea ina determine what you are going to do in future.
Oh, loop of Henle ilikuwa kwa biology.
That's why siku hizi kuna CBE.
Yeah?
Loop of Henle.
Yeah.
Oh, okay.
Sasa nasema nini?
Mimi nimesikia tu Nyabende, nikanyamaza tu.
Loop of Henle.
Endelee. So that's why unapata what you are studying in school inatengeneza future yako.
No, but
The same as wanasema sijui ukifika university you go and study sijui education, sijui medical nini na nini. So uniambie wewe umestudy medical, umepelekwa kwa engineering, hautafanya. Hautafanya anything there. Ama upelekwa kwa plumbing.
sasa
Uko zi. So the same as relationship. Nyinyi umeogopa chem shule, alafu umeenda high school nini university pia umeogopa zile vitu ziliko related to chemistry because haukusoma. So then you are expecting, because education is the future.
Haujui covalent bond.
Hatujabond.
Unajua kuna covalent bond.
So wewe umeenda kwa unlike charges. They repel.
Yeah, so they repel.
Enda kufanya kitu haikuhusu, kitu hukusomea.
Haujui molecular structure.
Unaona?
Inafaa ikuwe mass over what? Unaenda kuchukua enone momo na wewe huko unasema ati dawa ya baluni ni sindano.
Na momo.
Watakuvunja.
So, kuna swali umeulizwa hapo.
The longest relationship yako ilikaa how many months?
Oh.
2 years.
So ni
Congratulations.
Thank you.
24 months.
So ni latest ama ni in the middle?
Yeah. Latest.
Latest.
Ilikaa.
Are we still scoring?
Underline ilikaa.
Ili ama ime?
Ilikaa.
Ilikaa. Underline ilikaa.
Congratulations. You know, Mimi, in the span of that 2 years of yours, in the span of that 2 years of yours, if the 2
Also ni underline?
The soul ties amepiga hii.
years,
Soul ties in 2 years.
Amesema in the span of 2 years umekuwa M-Pesa agent, deposit and withdrawal.
2 years yako,
Withdraw.
I will deposit.
Yeah.
Soul ties.
So that, so I can't count.
Save.
I can't count. I can't tell you the number.
Yeah.
That 2 years, ilibidi ni celebrate.
Hadi ajui namba. Yeah.
Do you know celebration?
But
Mwambie na ile kizungu ya celibacy.
Celibacy.
Ah, okay.
Celebration.
So he is celebrating currently.
I'm sorry.
I'm under celibacy.
Pole.
It's helping you connecting with Christ.
So tukiendelea tuko almost kufika ile point yetu, si ndio? So mandugu na madada, ladies and gentlemen, that was, yeah, Ruto ni rais.
Ruto ni rais. Thank you.
Na ni 10 bila break, of course.
Ai, ah.
Matiang'i and the group, yeah.
Acheni kuchocha Matiang'i, continue.
Yeah, Matiang'i and the group.
Kwanza
Na ule alirusha rais na kiatu.
Congratulations, you are
Congratulations. Though lawyers wako alisema ni aliingiwa na siafu kwa kiatu. Sasa ile kutoa harakati ya kupanguza nini
alikuwa anapangusa nini? I think Danstan Omari can vividly describe that situation.
Yes, very nice. Na sasa kuna meme mpya inasema shuka Zakayo, shuka. So, but ni shoe ya kiatu.
Ask my shoe.
Yes, ask my shoe. Sawa watu wanauliza kiatu. Anyway, as of always, the episode is brought to you by BossWay Tours and Travel and BossWay Real Estate at www.bossway tours.com. That's the website number, of course, kama kawaida inakuanga pale chini. The production brought to you by Kidani Media Group, kidanimediagroup.co.ke. Namba iko pale chini. Na tumekuwa na Pinky Duets. Yeah. 1 minute. I want you to imagine Eastleigh bila buibui. Eastleigh watu wamevaa miniskirts
We.
Mtatuacha. Mtatuacha.
na crop tops na wajafunika uso.
Kuna vacant huko Eastleigh ya nyumba.
Karibu nifike Kanani.
Just imagine Eastleigh bila buibui. Eastleigh with miniskirts
Not even miniskirt. Just imagine Eastleigh with trousers.
Bila bila buibui.
with the trousers.
Wewe sema tu bila buibui.
Oh, bila buibui.
Hivyo tu.
Bila dera, bila buibui.
Hebu imagine Eastleigh bila dera na buibui.
We? Tutajidharau sisi.
Kuvaa dera siyo kazi, kazi kulishikilia. Shika.
Ding, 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 ding.
Shika.
And we are out.
No, as usual, the show is produced by Kidani Media.
Unataka turudie mara ngapi?
Kwani ulishasema?
Ah, hukusema. Ulisema tu nini
Did I?
Yeah.
BossWay Tours. Alisema tu BossWay Tours bwana.
Nilisema. After BossWay, what next?
Alisema.
Kwani tulikuwa tunaangalia tu Pinky. Anyway guys, thank you so much for watching. Jamaa ameenda Luhodhe. Tumebaki na the Crash Birds, the Duke of Kab.
The Duke of Kabade.
Anyway, bye guys, see you when you see me.